Moto nimekuja kuwapa nyinyi nyote leo hii kama viongozi, kama wataalam, kama watumishi, kama wananchi. Fedha zinazoletwa, mimi siku zote nasema hii ni seed money, ni mbegu ambayo tunapewa, lakini mbegu ile wa kupalilia lazima tuifanye nani? Sisi. Tuweke mikakati madhubuti, fedha ile iliyoletwa iwe na tija. Mheshimiwa Rais kamaliza shughuli yake, kazi imebaki kwetu sisi viongozi wa chama na serikali, viongozi wa halmashauri zetu zote mbili, tukiongozwa na timu zetu za management, wataalamu wetu, kuhakikisha miradi yote, fedha zote zinazofika kwenye maeneo yetu zinatumika sawa sawa na maelekezo ya serikali yaliyotolewa. Sasa ndugu zangu, niliandaa hapa mambo mengi ya kuzungumzia, lakini bunge letu la watoto limenifilisi kabisa kabisa. Lakini na mimi sitaki kuwa kama wale wanasema kama yule, kama alivyosema yule, lakini lazima nitambue kazi kubwa aliyofanya vijana wetu hawa, watoto wetu wa bunge, katika kutoa yale ambayo sisi kama serikali tulitaka kuyatoa leo hii kuhusiana na miradi kutokuisha kwenye maeneo yetu na kuhusiana na haja sasa kuamua tukiwa kama timu moja kufanya kazi tukielekeza nguvu zetu kumaliza miradi yote kwa weledi wa hali ya juu, kwa kasi ya ajabu na kwa thamani.